Hapa Chunya kwa jambo la kusikitisha sana. Wako wafanyabiashara hapa watano ambao tumewakamata zaidi ya na service levy zaidi ya milioni 68, yaani mrabaha, service levy pamoja na inspection fee zaidi ya milioni 68. Yeah. Ikithibitika mbele ya mahakama baada ya uamuzi, nafuta hii leseni na blacklist, hatafanya tena kazi hapa Tanzania. Naifuta leseni baada ya taratibu zote kukamilika na hatafanya kazi tena hapa Tanzania. Kwa hivyo sasa natoa maelekezo, leseni hii, kamishna madini, leseni hii ya huyu ndugu Timotheo Singu Sita ambaye ndo mmoja kati ya watu wenye leseni, kuanzia hivi sasa isimamishwe na maeneo yake mengine yote anayofanyia shughuli za madini, leseni hizi zisimamishwe. Tuko tunasubiri kumpeleka yeye na wenzake mahakamani, na baadaye baada ya maamuzi ya mahakama pia atachukua maamuzi mengine. Eneo hili hamwezi kulipigia makofi sana, najua mnazo sababu zenu, lakini nataka tu niwaambie kwamba huo ndio msimamo wa serikali. Hizi ni zaidi ya kilo 6.9. Zamani tulizoea Chunya huku watu wanakamatwa na gramu. Sasa hivi mmeanza kuvuka kilo 1 mpaka 6 mmefika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa Chunya, Songwe na Mbeya, na mtandao unazunguka hapa hapa. Maana wanafahamiana, hapa hapa wanazunguka. Hapa mnahitaji kanda maalum. Vinginevyo nchi yetu haiwezi kunufaika na rasilimali hii. Lakini kabla sijafika huko mbali, inawezekana nyinyi wafanyabiashara mpo hapa na nitaandaa siku moja kikao, mje mniambie, inawezekana labda mambo haya yanafanyika, labda sheria zetu, taratibu zetu, sera zetu sio rafiki kiasi kwamba mtu anaamua kutafuta njia ya mkato. Mimi niko tayari kuwasikiliza, mniambie na mtoe ushauri tufanye nini tudhibiti utoroshaji. Nitaandaa kikao na wafanyabiashara wote, mje mniambie sababu. Inawezekana mna sababu za msingi. Lazima serikali pia iwe sikivu, nisikimbilie tu kuwapeleka mahakamani, lakini pia niwasikilize. Labda mna hoja, si ndio jamani? Mnazo hoja? Mnazo hoja? Niwatengee siku eh? Sawa Mheshimiwa DC, nitawatengea siku, nitawasikiliza. Nitawatengea siku, nitawasikiliza. Sasa wewe mwingine yeye hani shauri, haji na mapendekezo, alafu anatorosha. Ah, ngoma lazima likukute mjomba.